Leo ninahitaji nizungumze suala la neema kama nilivyokuambia Jumapili. Kwanza, neema ni nini? Haleluya! Neema ni zawadi ya bure iliyotolewa na kupata wokovu. Yaani neema leo nahitaji kuzungumza kama zawadi, na hiyo zawadi haujagharamikia, ni ya bure. Haleluya! Ulichopewa cha bure. Haleluya! Hii neema ni zawadi ya bure iliyotoka kwa Mungu ili sisi tupate wokovu, tupate kuokolewa kwenye hali ngumu, kwenye shida, kwenye taabu, kwenye misiba, kwenye dhiki, kwenye njaa, kwenye uonevu. Haleluya! Kwa hiyo neema ya Mungu ni zawadi ya bure iliyotoka kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo neema inasimama mahali ambapo kupata kitu ambacho haustahili lakini unakipokea. Haustahili ila unakipokea. Sijui kama unanielewa. Unapokea ukombozi ambao haustahili ila unaupokea. Ndio maana mtu unamwambia imekuwaje hili, umepataje kazi? Ni kwa neema. Haleluya. Umeolewaje? Ni kwa neema. Hii sherehe ya mtoto wako umefanya fanyaje? Ni kwa neema. Mshahara wako umeongezwa ongezwaje? Ni kwa neema. Sasa hivi ndoa yako imepata pataje amani? Ni kwa neema. Unaona sasa kwamba anasema ni kwa neema ni kwa sababu hastahili, hajaigharamikia, hakuna jitihada zake binafsi aliyofanya, lakini neema imembeba, kwamba kuna nguvu ya ziada ya Mungu imembeba. Ni kama kaupendeleo fulani ya kupitishwa tu, unaenda ng'ambo nyingine. Haleluya. Mbona umewezaje kupokea uponyaji? Ni kwa neema tu ya Mungu. Si tunazungumzaga hivyo? Umewezaje toka kwenye madeni? Ni kwa neema ya Mungu. Umewezaje kupata saiti ya biashara? Ni kwa neema ya Mungu. Umewezaje kujenga na kununua kiwanja? Ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa leo ninahitaji hiyo neema sasa, kwanza uijue, uifahamu, lakini ithibitike juu ya maisha yako. Nazungumza na wana wa Mungu kabisa. Hebu piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Sasa unaweza kuwa sasa uko kwenye wakati mgumu. Sasa kitakacho kusaidia sio haki, ni neema. Sio bidii na jitihada, ni neema. Unahitaji kubebwa. Haleluya. Kitabu cha Warumi 5 mstari wa kwanza nisomee. Warumi 5 mstari wa kwanza. Na Warumi 5 mstari wa kwanza nisomee. Watu harakishe kidogo.
Nasoma Warumi 5 mstari wa kwanza.
Yes.
Neno la Bwana linasema, Basi tukiisha kuhesabiwa haki,
Aha. Basi basi tukiisha kuhesabiwa haki
itokayo katika imani,
itokayo katika imani,
na muwe na imani,
na muwe na imani kwa Mungu,
kwa Mungu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aha.
Mstari wa pili.
Wa pili.
Ambaye kwa yeye,
ambayo kwa yeye
tumepata kwa ajili ya imani,
tumepata kwa ajili ya imani
kuifikia neema hii,
kuifikia neema hii
ambayo inasimama ndani yake,
ambayo inasimama ndani yake,
na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu,
na kufurahi katika tumaini na utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwanza, hatua ya kwanza kabla ya kuifikia Ya hiyo neema inakuja kitu kinachoitwa imani. Imani ni nguvu ya kustahimili mpaka uifikie ile neema, kwamba unatarajia ya kwamba kuna uwezo wa Mungu utakuja kukubeba tu na kukufikisha pale unapopaswa kuwa. Una matarajio ndani yako kufikia neema, kwamba unatarajia uko kwenye wakati mgumu, lakini unasubiri ya kwamba kuna mtu atakuja kukutoa hapo. Unasubiri ya kwamba kuna msaada unatoka mahali. Unasubiri ya kwamba kuna mtu atakuja kukufungulia mlango. Hasa ile subira ndiyo tunaita imani, na vile ile nguvu ya subira ndiyo inasababisha kubebwa na neema. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anaitwa Nuhu, ni watu wawili, Nuhu na Lutu. Tukianza kwa habari ya Nuhu, kabla ya gharika, ujue vile Mungu alivyoachilia gharika, kabla ya ile gharika ni machafuko yalikuwa yanatendeka, si ndio?
Amen.
Maasi yalikuwa yanatendeka, lakini Nuhu alikuwa na uvumilivu na ustahimilivu, anaishi katikati ya wabaya, lakini bado ameshikamana na Mungu wake. Anaishi katikati ya waovu, bado ameshikamana na Mungu wake. Anaishi katikati ya watu wanaofanya chukizo kwa Mungu kwa viwango vya juu. Hawataki kumjua Mungu wala kumwelewa Mungu, wanafanya anasa za kila namna, starehe za kila namna, lakini Nuhu ana uvumilivu, ana uvumilivu. Maisha yake hajilinganishi na wale watu, bado yeye ameshikamana na Mungu wake. Anadharauliwa, anatukanwa, anabezwa, lakini amevumilia mbele za Mungu wake. Ametulia kwenye kusudi la Mungu wake, ameshikamana na Mungu wake, ameshikamana na Mungu wake.
Amen. Amen.
Wakati sasa ghadhabu za Mungu zilipowaka juu ya wale watu, kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni neema ya Mungu juu ya maisha ya Nuhu, juu ya maisha ya Nuhu. Ile neema ilitokana na nini? Neema ilitokana na imani yake ya uvumilivu. Haleluya!
Amen.
Imani yake ya uvumilivu. Imani yake ya uvumilivu. Baadaye gharika inakuja. Kabla ya gharika, Bwana anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Haleluya, tengeneza safina. Anaendelea kutengeneza safina na watu hawaelewi chochote. Baada ya kumaliza kutengeneza safina, anawaambia jamani, kuna mvua, gharika inakuja, mjiandae, mrudieni Mungu. Hakuna mtu ana habari. Haleluya.
Amen.
Baadaye gharika imekuja, mvua imeshuka. Nuhu akapewa maelekezo, aweke ndugu zake, aweke watoto wake, aweke kila mnyama hivi na hivi. Haya, baadaye gharika, Nuhu yuko ndani ya safina, yuko kwenye neema, yuko kwenye Kwenye neema.
Neema.
Kwa hiyo neema inaweza shuka ikakutofautisha na wengine. Neema inaweza sababisha usiwe sawa na wengine, lakini ili kuifikia neema inahitajika uvumilivu. Ili kuifikia neema, mwana wa Mungu, uvumilivu unahitajika. Ili kuifikia neema, mwana wa Mungu, uvumilivu unahitajika. Siku nguvu ya Mungu itashuka kuangamiza wachawi wa mji. Wewe umevumilia katikati ya wachawi, wewe unamtukuza Mungu wako katikati ya wachawi, wanakufanyia uharibifu, unaendelea vumilia, umeshikamana na Mungu, umeendelea kushikamana na Mungu. Katikati ya watu waenda kwa waganga, wanakushawishi, wanakuambia biashara siku hizi hauwezi enda tu bure, mpaka uende kwa mtaalamu, lakini unasema mtaalamu wangu ni Yesu. Bado biashara yako haijachangamka, ila unasema mtaalamu wangu ni Yesu. Wanasema wewe unawezaje fanya biashara kwenye mtaa, unaweza kukaaje bila kutafuta mtaalamu, bila kuwa na dawa? Wewe unasema dawa yangu ni Yesu, mtaalamu wangu ni Yesu, dawa yangu ni Yesu, mtaalamu wangu ni Yesu.
Amen. Amen.
Hasa baada ya muda, ili kuifikia neema inahitaji kiwango cha uvumilivu. Ili kuifikia neema inahitaji kiwango cha uvumilivu. Ile kiwango cha uvumilivu ni kiwango cha imani ya kwamba upo hapa, lakini unaona tu kwamba kuna atakaye kuja kukubeba na kukuvusha.
Amen.
Haleluya. Upo kwenye wakati mgumu, lakini ni kama umekaa unasubiri muujiza kutoka sehemu fulani kwamba kuna atakaye kuja kuniwekea mzamana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali hauna ndugu, hauna rafiki, lakini umekamatwa, umeshikiliwa, umewekwa gerezani, si ndio? Lakini uko katikati ya ile gereza, hausemi kwamba mimi sina msaidizi, hakuna atakayenisaidia. Wewe ndani yako unasema ya kwamba kuna atakayekuja kunitoa, simfahamu, lakini kuna msaada unakuja nyuma yangu. Sijui utakuja lini, lakini kuna msaada unakuja. Kuna msaada upo unakuja. Kuna msaada unakuja, sijui utatoka wapi, ila unakuja. Hiyo ndio inaitwa neema. Mwambie mwenzako inaitwa neema. Inaitwa neema. Hauna mtaji, lakini unajua tu kwamba kuna anayekuja atanipea. Hauna ndugu yoyote ambaye amekuahidi atakusaidia, na hauoni hata alama ya kusaidiwa na mtu wa karibu, lakini unaamini kwamba hapa kuna atakayekuja kunibeba.
Amen.
Yaani kuna neema inakuja ya kubebwa. Alafu ukibebwa sasa ndio tunaita neema kamili. Ulifanikiwaje? Nilifanikiwa kwa sababu ya neema. Ulivukaje? Nilivuka kwa sababu ya neema.
Amen.
Halo?
Amen.
Hauwezi kuangamizwa pamoja na waovu. Kuna wakati utafika neema itakubeba, mwana wa Mungu.
Amen.
Hata mtoto wako akiwa shuleni, kuna wakati utafika neema ya Mungu itambeba.
Amen.
Atafaulu kwa viwango vya juu. Hata ukiwa kazini, maofisini, kuna wakati neema ya Mungu itakubeba.
Amen.
Maana neema inakufanya wewe kustahili angali haustahili.
Amen.
Kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 8.
Nasoma Waefeso 3 mstari wa 8. Mimi niliye mdogo.
Haleluya. Paulo anasema yeye aliye mdogo
kuliko yeye aliye mdogo,
kuliko yeye aliye mdogo, kuliko yeye aliye mdogo.
Wa watakatifu wote.
Wa watakatifu wote.
Nalipewa neema hii.
Nalipewa neema hii
ya kuwahubiria mataifa utajiri
wa kuwahubiria mataifa utajiri Wake Kristo.
wake Kristo.
Haleluya. Yeye aliye mdogo kuliko mitume wale wote. Maana Paulo hakuwa na Yesu. Paulo neema yake ilishuka kabla, wakati baada ya Yesu kupaa kwenda. Haleluya. Lakini nasema yeye aliye mdogo kuliko watakatifu wote, kuliko yule wa mwisho mdogo, alipata neema ya kuwahubiria mataifa utajiri. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Sasa kwa nini Paulo anasema aliye mdogo yeye alipewa neema ya kuwahubiria mataifa utajiri wa Kristo? Ni kwamba anavyojiona ni hastahili kweli. Na yeye Paulo alikuwa mwanafunzi wa Mafarisayo huko. Lakini Paulo pia alifanya mambo mengi mabaya ya kuichafua kanisa na kuiumiza kanisa na kuwatesa watumishi wa Mungu. Ghafla tu Yesu anamshuka, anamwambia Paulo, Sauli, Sauli, mbona waniusi? Ni nani wewe? Ni mimi Bwana. Haleluya.
Amen.
Anaambia wewe si unawatesa wanaohubiri Injili, sasa na mimi ninakufanya uteswe kwa ajili ya hiyo Injili. Unaona Bwana ameamua. Kilichotokea ni nini? Akaanza kutembea kwenye hiyo neema. Unajua neema, unaweza kuwa unapata mshahara mkubwa hata kuliko kazi unayofanya.
Hiyo ni neema inakubeba. Kuna wakati unaweza enda mahali ukakubalika, neema inakubeba. Kuna mahali ukapokelewa kwa heshima ya viwango vya juu, ni neema inakubeba. Sasa leo ninahitaji neema ya Bwana ikubebe juu ya maisha yako.
Amen.
Nahitaji neema ya Mungu ifurike juu ya maisha yako.
Amen.
Nahitaji neema ya Mungu ikubebe. Neema ya Mungu ishuke kwenye kazi yako. Neema ya Mungu ishuke nyumbani kwako. Neema ya Mungu ishuke kwa watoto wako. Ishuke ndani ya familia yako. Iweze kuibeba familia yako. Neema ya Mungu ikubebe kwenye ofisi unayofanyia kazi. Haleluya. Tumalizie na kitabu cha Kutoka. Kutoka 33:13. Haleluya. Nahitaji neema ya Mungu itubebe. Uwe na imani, tarajia kuna muujiza unakuja nyuma yako.
Amen.
Tarajia kuna kitu kinakuja nyuma yako. Acha kukata tamaa, maana kuna muujiza unakuja. Acha kujikatia tamaa. Haleluya.
Amen.
Kuna anayekuja kukuvusha kwenye hilo pito. Inasemaje?
Nasoma Kutoka 33 mstari wa 13.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, basi sasa nakuomba,
Linasemaje? Basi sasa nakuomba.
ukiwa umepata neema mbele ya zako.
Haleluya, mpigie Bwana makofi. Rudia hapo. Kutoka 33:13.
Neno la Bwana linasema, basi sasa nakuomba,
Ndio. Basi sasa ninakuomba,
ikiwa nimepata neema mbele zako,
ikiwa nimepata neema mbele zako.
ulionyesha njia zako.
Ati nini?
Ulionyesha njia zako.
Basi sasa ninakuomba, nikiwa nimepata neema mbele zako.
Mstari wa 13. Basi sasa nakuomba,
Basi sasa ninakuomba,
ikiwa nimepata neema mbele zako,
ikiwa nimepata neema mbele zako. Haleluya.
nionyeshe njia zako.
Nionyeshe njia zako.
Zako, nipate kukujua,
Nipate kukujua,
ili nipate neema mbele zako, ukumbuke
ili nipate neema mbele zako,
mbele zako, ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndio watu wako. Haleluya.
Amen.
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 Sijui kama kuna kitu umeelewa Musa alichokuwa anamaanisha. Ikiwa sasa nimepata neema mbele zako. Unajua ni kama anazungumza kwamba kama umekubali kunipatia lifti, basi ninaomba uniambie sehemu ya kukutana, kituo cha kukutana, nikusubirie kwa wapi au nikutie kwa wapi? Lakini kumbuka ya kwamba hili taifa ni watu wako. Wewe kumbuka tu, wewe ni ndugu yangu wa damu. Umeniahidi utanilipia ada, sasa ni lini utanitumishia? Haleluya.
Amen.
Unaona sasa hiyo neema, kwamba alichokipata hana haki ya kukipata, lakini ile neema imembeba. Ndio maana ule msaada wa kimungu wa Musa kumwambia Bwana, Bwana alipomwambia Musa ya kwamba niko pamoja na wewe, nitawaokoa, nitaenda pamoja nanyi, nitakuwa pamoja nanyi. Musa aliona hii kitu sio cha kawaida, hichi ni neema. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Hichi ni neema, ni kubebwa. Ninahitaji sasa Bwana aweze kukubeba. Neema ya Bwana iweze kubeba kazi yako, iweze kubeba biashara yako, uanze kupata faida zaidi ya mtaji uliokuwa nao, uanze kufanya vitu vikubwa zaidi hata kazi inayoonekana, uanze kufanya mambo makubwa zaidi ya vile watu wanavyoona, uanze kufanya vitu vikubwa zaidi ya vinavyoonekana. Neema ya Bwana ikubebe kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ibebe watoto wako. Neema ya Bwana ibebe huduma yako. Neema ya Bwana ibebe ndoa yako. Neema ya Bwana ibebe utumishi wako. Neema ya Bwana ibebe maisha yako. Ninatabiri kwa watu 10 ambao wako mahali hapa sahihi, ambao wanafanya biashara. Ninatangaza neema ya Bwana kushuka kwenye biashara yao, waanze pokea faida ambayo hata wengine hawajawahi ona, waanze pokea faida ambayo hata watu wakitazama hiyo kazi haiwezi leta hiyo faida, lakini kwa sababu neema imeshuka hapo, hiyo kazi inaanza, faida inaanza onekana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna watu 10 mahali hapa. Inawezekana unafanya biashara, lakini natamka baraka kwa ajili ya biashara. Neema ya Bwana ishuke hapo. Neema ya Bwana ikubebe hapo. Neema ya Bwana ikutambulishe hapo. Maana neema ndiyo inayotambulisha mtu. Hakuna kingine kinachomtambulisha, ni neema inamtambulisha.
Usimame. Neema